Jeshi la polisi mkoani Pwani limekamata malori 7 na watu 26 kwa tuhuma za kusafirisha vyuma chakavu bila kibali cha serikali. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani Wakio Nyegesa amesema magari hayo yamekamatwa katika operesheni maalum iliyoendeshwa na jeshi hilo katika mkoa huo kwa siku 4 mfululizo kwa lengo la kuwanasa wahalifu baada ya kuibuka kwa wimbi la watu ambao wanahujumu miundombinu ya reli na kung'oa vyuma vya madaraja na kuuza kama vyuma chakavu.
Watu wasio waaminifu, wakatili, wanyanyasaji sasa wameanza kuingia katika miundombinu yetu kama vile reli, madaraja na katika mabomba ya maji. Unakuta mradi wa maji unajengwa. Sasa watu wasio waaminifu, nimerudia, wakatili na wasiopenda maendeleo na wasio wazalendo wamekuwa wakienda katika miradi hii ya serikali wakiiba vyuma na kuviuza kwa watu ambao nimetangulia kusema kama ni wahitaji wakubwa wa malighafi ya vyuma ambao wanatengeneza misumari, nondo na bolti. Kufuatia ongezeko hilo la uharibifu wa miundombinu, Afande Inspector Jenerali wa polisi ameelekeza jeshi la polisi nchini lifanye operation kali dhidi ya watumiaji wa vyuma chakavu ambao sio waaminifu, ambao pia ni wachache wanaoiba katika miundombinu hiyo na kuviuza.
Kufuatia hali hiyo, Kamanda Wankyo amemwelekeza mkuu wa upelelezi kukagua kwa umakini mizigo yote.
Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Pwani tumefanya operation kubwa kwa siku 4 kuanzia tarehe 28 mpaka leo ninavyoongea na nyinyi. Na katika operation hiyo tumekamata vyuma chakavu ambavyo katika upekuzi baadhi ya magari tumegundua kuna vyuma vinavyotokana na miundombinu yetu ambayo nitangulia kutaja hapo awali, inatoka kwenye standard gauge, madaraja yetu na kadhalika.